Ama kwa hakika wale wanaokula mali za mayatima wanawadhulumu mali zao kwa kuwadanganya ya kwamba tunakutunzieni, mkikua mtavikuta, huwa khairu lahum. Nanyi kwa kufanya hivyo mkaona ya kwamba mmefaulu, mmewaweza. Bali huwa sharru lahum, bali hayo mnayoyafanya ni ubaya, mnajiwashia moto mkali ndani ya matumbo yenu. Na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliwaambia masahaba, ijtanibu sab'a almubiqat, jiepusheni na madhambi ya aina saba, aina ambazo zinaangamiza nafsi ya mwanadamu. Masahaba akamuuliza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ni madhambi gani hayo yanayoangamiza nafsi ya mwanadamu? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akawaambia, ashirku billah, ni kumshirikisha Allah, wa sihr, na uchawi, wa akla riba, na kula mali ya riba, wa aklu mali al-yatim, na kula mali za mayatima. Sasa wewe unaowadhulumu watoto hawa mayatima kwa kuona ya kwamba umefaulu, kama wewe una ahadi na Allah tabaraka wa taala ya kwamba hautakufa, basi endelea na hayo, kuwanyanyapaa mayatima, kuwatenga mayatima. Badala tuwaliwaze, tuwahende watoto hawa mayatima, tusiwafanye wakawakumbuka wazazi wao, kama anavyotuambia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, man masaha ala ra'si yatim, mtu yoyote atakayegusa kichwa cha mtoto yatima kwa moyo mmoja na kwa nia ya dhati kabisa, huku akimliwaza, akimhendo mtoto huyu yatima, akamfanya asikumbuke wazazi wake, kataba Allahu lahu bikulli sha'r marrat alayhi sana, Allah tabaraka wa taala humlipa kwa kila nywele moja aliyoigusa kwa mkono wake, kwa kila nywele moja aliyoigusa kwenye kichwa cha mtoto huyu yatima, Allah tabaraka wa taala anamlipa. Ndugu zangu Waislamu, kwa nini tusiwajali watoto hawa mayatima? Tuwape malezi watoto hawa mayatima, tuwapende watoto hawa mayatima, tusiwatenge, tusiwanyanyapae. Tutambue ya kwamba kuwanyanyapaa watoto hawa mayatima, Allah tabaraka wa taala anatuambia ndani ya Suratul Maun, araaita alladhi yukadhibu biddin, je, unawafahamu wale wanaoikadhibisha dini? Umewaona wale wanaoikadhibisha dini? Fadhalika alladhi yad'u al-yatim, ni wale ambao wanawanyanyapaa mayatima. Sasa ndugu zangu Waislamu, ni wazi kabisa hii inatuonyesha ya kwamba tuwapende watoto hawa mayatima, wala tusione ni mzigo mkubwa sana kuishi na watoto hawa mayatima katika majumba yetu. Tuwajali, tuishi nao. Anatuambia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, khairu baita fil muslimin baita fihi yatima yuhsinu ilayhi, ama kwa hakika nyumba nzuri, nyumba bora katika Waislamu ni ile ambayo inaishi na yatima. Lakini si kuishi na yatima tu, yani inaishi na yatima lakini inampatia haki zake stahiki, haimfanyi kama mfanyakazi wa ndani, hawamuweki katika ile hali ya kukumbuka wazazi wake. Lakini anatueleza tena Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, wa sharru baita fil muslimin, na nyumba mbaya zaidi katika Waislamu ni ile ambayo inaishi na yatima lakini haipatii haki zake stahiki. Ndugu zangu Waislamu, hawa mayatima tunawaona hawana faida hapa duniani, lakini mbele ya Allah tabaraka wa taala wana faida kubwa sana. Hivyo kwa haya machache, ndugu zangu Waislamu, nipende kumpongeza shekhe wetu wa mkoa wa Mwanza kwa kuendeleza desturi yake hii ya kuwakumbuka watoto hawa mayatima, lakini pia tumpongeze Bwana Zakaria Mzuki kwa kuona umuhimu wa kuendeleza jambo hili. Tumuombe Mwenyezi Mungu awajalie umri uliokuwa mrefu wenye afya na uzima. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.